Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi.
Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa watiifu kwake. Ndugu zangu katika imani, tupo katika kipindi muhimu sana kwa maisha yetu ya mpito na maisha ya baadaye ya milele. Na dakika zetu za kukaa hapa duniani ni chache, zinahesabika. Tukishindwa kuzitumia vizuri, tunahatarisha mustakbali wa maisha yetu ya kudumu tunakokwenda. Tunatakiwa tujitume sana, tujipinde kufanya yale ambayo baada ya kuondoka hapa yakienda yakapimwa, tutalipwa malipo ya kutufanya tukaishi maisha mema ya milele mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai, kaumba hivi vitu kwa ajili ya kukujaribuni, nani kati yenu atakayefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi ni watahiniwa hapa tulipo, na mtihani wetu umo ndani ya umri ambao tumekadiriwa kila mmoja wetu kuishi juu ya ardhi hii. Na baada ya kumaliza umri, kila mmoja wetu kile alichokifanya tangu aje mpaka anaondoka, ndo rasilimali yake itakapopigwa thamani itaamua akaishije anakokwenda. Katumia Allah lugha ambayo sisi kama hatuielewi vizuri aliposema huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai. Tunatatanishika sisi kwa kuona sisi huwa tuko hai kwanza halafu ndo tufe. Kwa nini Allah akataja mauti kwanza halafu ndo akataja uhai? Tunapaswa kufahamu uhai tulionao sasa hivi sio uhai. Sisi hapa sote ni maiti. Kwa hiyo uhai tulionao unakatishwa na kifo hapo mbele. Hili ndo tunatakiwa tuliangalie. Na uhai wa uhakika ni huo utakaokuja baada ya kufufuliwa, ambao hakuna mauti tena baada ya kufa tutakaokufa mara ya kwanza. Kwa nini Allah asituumbe moja kwa moja akachagua tu wa peponi akaweka peponi na motoni akaweka peponi, shoti atulete hapa? Hiyo ndo sababu anasema liyabluwakum, kakupeni uhai utakaokatishwa na kifo, anautumia uhai huu kukupimeni. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi kwenye hichi kipindi cha kutahiniwa. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah ana nguvu na ni mwenye kusamehe wale wanaokosea wakajidiriki. Ukikosea na ukajua nimekosea, ukatubu kosa lako na ukaomba msamaha, wewe umefanya jambo la maana sana. Utakuwa tofauti na yule ambaye anakosea na hata akiambiwa umekosea hakubali kuwa akakosea, akaishi na makosa yake mpaka mauti yakamkuta, akaondoka ni mkoseaji. Huyu anakuwa ni mzembe sana. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu thamani ya uhai huu. Huu ni uhai ambao tunatakiwa tuutumie kwa kutafuta nafasi nzuri ya maisha mema tutakayokwenda kuishi baada ya kuondoka hapa. Kwa hiyo tusidharau, tusizembee, tusitumie dakika zetu ovyo kwa mambo yasiyokuwa na maana. Ndo zote zinahesabika ni amali hizo tunafanya, na itakuwa ni amali iwe ni njema au mbaya, yote tutakwenda kuyakuta tunakokwenda kwa Allah. Ndugu zangu, mada yangu ya msingi kwa leo ninayotaka tukumbushane hapa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kusema anatupima, katuwekea siku ya kwenda kutupa matokeo. Leo tupo duniani, kila mmoja anajua tangu waje mpaka leo keshatumia muda gani, miaka mingapi, tunahesabu miaka. Lakini kuna siku tunaondoka.
Tukiondoka hapa wengine wanakuja, yani kila wanapokufa wenye kufa wamemaliza muda wao, wanazaliwa wengine wanakuja kufanya mtihani wao, mpaka siku Allah atakaposema sasa hivi dunia basi ndo kiama kinakuja. Hapo itakuwa tumetayarishiwa kwa pamoja siku ya kwenda kupewa matokeo. Wa mwanzo mpaka wa mwisho tutafufuliwa siku moja, tutasimama uwanjani pamoja kwa ajili ya kwenda kupewa matokeo yetu. Lakini siku ya kukusanyika tutakuwa tumegawanyika makundi mawili, kuanzia wa mwanzo kina baba yetu Adam mpaka hao wa mwisho watakaoondoka juu ya ardhi hii. Tutakusanywa siku moja kwa ajili ya kupewa matokeo yetu. Mtume kaambiwa katika aya ya 6 ya Suratu Shura, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, kama hivi Muhammad tunavyokusimulia yaliyojiri kwa tuliowatuma kabla yako na umati zao, na wewe tumekupa wahai wa Qur'ani uwe ni mwongozo kwa watu wako. Tumekupa kitabu chako kwa lugha ya Kiarabu. Na hii ndo kanuni ya Allah, kila mtume hupewa mwongozo kwa lugha ya watu wake, kama ilivyosemwa kwenye sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Allah anasema sijatumapo mtume yoyote ila kila mtume niliyemtuma kwa watu humpa kitabu chake kwa lugha ya watu wake, ili ule ujumbe unaotakiwa ufike wauelewe vizuri. Kwa hiyo walipoletwa mitume wa Kiyahudi wa Banu Israili, walipewa vitabu vyao kwa lugha zao. Banu Israili wana lahaja nyingi kwenye lugha zao. Kwa hiyo kila mtume akipewa kitabu hupewa kwa lugha ya wale watu wake wa karibu. Nabii Musa ni mtume katumwa kwa Banu Israili, lakini kabila yake ni Muibrania. Kitabu chake kimekuja kwa lugha ya Kiebrania. Nabii Daudi pia ni mtume katumwa kwa Banu Israili, kapewa kitabu chake cha Zaburi kwa lugha ya watu wake na yeye. Na Nabii Isa alayhi salam ni mtume kwa Banu Israili, kapewa na yeye kitabu chake kwa lugha ya watu wake, lakini lugha ya Nabii Isa ni Siriania, ni lugha za lahaja za Kiyahudi. Mtume wetu sisi ni Mwarabu, kwa hiyo kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Ule ujumbe unaotakiwa ufike kwa watu ambao wako kwenye jamii anayoishi nao inatakiwa ueleweke vizuri, ndio maana hupewa kwa lugha yao. Kwa hiyo mtume wetu kaambiwa, kadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, tumekupa wahai kitabu chetu hiki cha muongozo cha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Litundhira umma alqura wa man haulaha, utumie kitabu hiki kuwaonya watu wa Maka na miji mingine zaidi ya Maka. Yani mtume wetu hakutumwa kwa kabila lake tu, katumwa kwa dunia nzima. Lakini watu wa dunia nzima sio wote wanaojua Kiarabu. Hawa Waarabu watakapoelewa ujumbe uliokusudiwa ufike kwetu, wao ndo watakuwa walimu wazuri wa kutufahamisha. Sisi sio Waarabu, tunaweza tukaemewa kujua tafsiri ya baadhi ya maneno, lakini wenye lugha yao tukiwauliza watatufahamisha vizuri. Neno hili likiambatana na hili, ujumbe unaokusudiwa unakuwa hivi, lakini neno hili hili likitumiwa na hili huku, maana hubadilika, inakuwa hivi. Kile kilichokusudiwa tutakielewa, kwa sababu wakufunzi tutakuwa tunao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa duniani ametutofautisha. Tupo hai wengi, tumegawanyika, kuna waumini na makafiri, lakini kwenye imani pia tunatofautiana, hatuko sawa kwenye imani. Kuna muuminin na munafikin. Wengine wameamini sawa sawa, wengine wana imani ya kubabaisha. Na hao waumini wa sawa sawa pia wanatofautiana viwango vyao vya imani na taa kwa Rahmani. Kwa hiyo tumewekewa siku ya kwenda kupewa Matokeo ya amali zetu, matokeo ya matumizi ya dakika zetu za kuishi hapa duniani. Kwenye sura ya 24 ni Suratu Nur, kwenye aya ya 23 na 24 Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tafsiri ya aya ni kwamba fi buyutin, kwenye misikiti. Buyuti za hapo, buyuti ni jamu ya neno baitun, na baitu maana yake ni nyumba, lakini Allah amemaanisha nyumba maalumu, ni nyumba za ibada, misikiti. Fi buyutin ay fil masajidi, kwenye misikiti. Adhina Allahu, aliloliruhusu Allah misikitini, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, misikiti itumike kwa kulitukuza na kulitaja kwa wingi jina lake Allah. Misikiti ikijengwa huwa ina malengo maalum ya ibada, ya kuabudiwa Mungu mmoja, kama ilivyokuja pia kwenye Suratul Jinn, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Nyumba ikishaitwa msikiti unatumika kwa ajili ya Allah, kwa kuadhimishwa Allah, kwa kuabudiwa Allah. Msimwabudu yoyote ndani ya msikiti pamoja naye. Kwa hiyo mwenyewe mwenye nyumba hizi anasema alichoruhusu humu ni hayo mambo mawili tu, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, litukuzwe na litajwe kwa wingi humo jina lake Allah. Yusabbihu lahu fiha, wanamsabihi Allah kwenye nyumba hizo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Nani wanamsabihi Allah kwenye nyumba hizi? Rijalun, watu. Rijal ni jamo ya neno rajulun. Rajulun sio ya jinsia iliyokusudiwa hapo. Rajulun sio ya jinsia, ni sifa ya mtu aliye katika kiwango katimia kwenye utu wake, imani na taa. Rijalun, humu misikitini mna watu vidume. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, hawashughulishwi na biashara ya kuuza na kununua wakategemea faida ya maslahi ya dunia. An dhikrillahi, biashara ikawasahaulisha na kumkumbuka Allah. Muda wa kufanya amali kwa dunia yao wamepewa, lakini muda wa kutumia misikiti kwa ajili ya Allah waupe msikiti haki yake. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, watu wa misikitini hawashughulishwi na biashara ya kuuza na kununua ikawasahaulisha kumtaja au kumkumbuka Allah. Wa iqami salati wa itai zaka, na biashara ya maslahi ya dunia haiwasahaulishi kutekeleza swala zao na kusimamia zoezi la zaka. Kwa hiyo mambo ya dini wanayapa kipaumbele wakiwa katika misikiti. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanafanya hivyo kwa sababu ya kuiogopa siku Wana uhakika ipo hapo mbele yao siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, nyoyo zao na macho yao yatakuwa yanabadilika, yanababaika. Leo tunajisikia tuko huru, tunastarehe na mambo yetu mbalimbali ya dunia. Inawezekana ukazembea kuja kuswali swala ya faradhi kwa sababu kuna gemu muhimu timu yako inacheza, ukaona kukaa kwenye shengesha la kuangalia gemu ni bora kuliko kuja kutekeleza faradhi ya Mungu. Yote ukayadharau kwa kuendekeza matamanio yako yasiyokuwa na faida yoyote baada ya kufa. Wenye akili wamesifiwa na ndio wamepewa hiyo sifa ya rujula, wanaume wenye maana. La tulhihim tijaratun, hawashughulishwi na biashara za kuuza na kununua. Wala bai'un, tijara ni biashara generally, bai'un ni hiyo kuuza na kununua. Hawashughuliki na kutengeneza pesa. An dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka, kukawasahaulisha kumkumbuka Allah, kusimamisha sala na kusimamia zoezi la zaka. Wanasimamia zaka, wanasimamisha sala na wanamkumbuka sana Allah. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanajituma sana kwenye mambo ya ibada kwa sababu wanaiogopa siku ambayo nyoyo na macho zitababaika. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Ahzabi, kasema minal mu'minina rijalun, katika waumini muna vidume. Na hii sio rijalun kwa maana ya wanaume, ni watu wenye hadhi kubwa wanaojielewa, wanaingia mpaka na wanawake kwenye sifa ya rujula, kama alivyosifiwa Maryam binta Imran, kanat minal qanitin. Qanitin ni jamu mudhakkar salim, ni mwanamke lakini kiwango chake cha taa kimelingana au kuwashinda walio wengi katika wanaume. Alikuwa ni mtu wa kiwango kwenye masala ya imani na taa kwa Mola wake. Kwa hiyo na yeye ni mwanamke kwa jinsia, lakini amevaa rujula kwa maana hiyo. Minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna vidume, kuna waliokomaa, wameiva, wamenyooka. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wameyatekeleza yote waliomuahidi Allah. Sadaqu inatokana neno tasdiq, na tasdiq maana yake ni kutekeleza, practicing. Kwa hiyo anamuahidi Mola wake, halafu hakhalifu miadi, anatekeleza. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walio wa kweli katika imani wanayatekeleza yale ambayo wenyewe wanajikomit mbele ya Mola wao kwamba tutatenda hivi. Mola wangu sitokuasi, Mola wangu sitofanya usilolipenda, Mola wangu sitoacha ulichoniamrisha. Wanatekeleza kwa vitendo. Faminhum, miongoni mwao waumini kama hawa, man qadha nahbahu, wako ambao wameshamaliza muda wao wa kukaa duniani, wamefariki. Wa minhum man yantadhir, na wengine bado wanasubiri siku zao, wapo kwanza katika uhai huu wa muda. Lakini hao walio hai, wama badalu tabdila, hawajabadilisha chochote katika misimamo yao, yale walioyaahidi wanaishi nayo, wanayatekeleza. Mimi na wewe tukitoka hapa tukiona kwenye skrini hapo kuna gemu tena, pengine ni timu za Ulaya, hazikuhusu ndewe wala shikio, unapoteza wakati wako wote pale. Ya maana yapo unayaacha na kuyadharau, unaenda kushughulika na jambo lisilo na maana yoyote. Dakika zinaenda na kile ambacho unatumilia dakika zako kinaandikwa. Unapoteza mambo muhimu yenye thamani kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya upuuzi tu wa kujipumbaza kidogo, halafu ukaondoka hapa na mizigo ya dhambi na kuandikiwa makosa. Na hawa nao vile vile Allah amesema liyajziyahumullahu, liyajzi Allahu sadiqina an sidqihim. Allah amewapa fursa hizi ili awalipe wale waliokuwa wa kweli, wale wanaosema mimi ni Muislamu akawa Muislamu kweli, Mola wangu sitokuudhi kwa usilolipenda, akawa anajitahidi asiudhi. Mola wangu sitoacha ulichoniagiza, akadumu kutekeleza alichoagizwa. Ni mkweli kwenye aliyojikomiti kufanya. Allah anasema hawa atawalipa watu waliokuwa wakweli, watekelezaji, bisidqihim, kwa sababu ya ukweli wao. Wayuadhiba almunafiqina inshaa au yatuba alaihim, na wale wanafiki ambao si wa kweli kwenye ahadi zao. Mimi Muislamu lakini anaishi si Kiislamu, nitafanya hili alafu analiacha hili, nimekatazwa sitofanya lakini analifanya. Hawa wanakuwa sio wa kweli. Sasa Allah akitaka atawaadhibu, na anaotaka Allah kuwaadhibu ni wale wanaotaka wenyewe. Unatumia vibaya dakika na huna ahadi na umri wako, hujui lini utakufa. Ghafla mauti yamekufika, unakwenda kwa Allah na makosa. Ukienda nayo makosa yako kwa Allah, lazima yakutie hatiani. Wanaosalimika ni wale wanaojidiriki mapema, akajua nimekosea, akatumia fursa akatubu na kuomba msamaha. Allah akikusamehe huwa hakumbushi tena ya nyuma, hatokuadhibu kwa mambo ambayo uliomba msamaha na akakubali kukusamehe. Hatari ni kwa watu wanaostarehe na mambo yao mpaka mauti yakawakuta, wakaondoka wakoseaji. Kwa hiyo akisema inshaa, akitaka, anaotaka Allah kuwasamehe ni wale wanaotaka wenyewe, na anaotaka kuwaadhibu ni wale wanaotaka wenyewe. Tunatengeneza mazingira ya kulazimisha tunakokwenda tukaadhibiwe. Kwa hiyo liyajzi Allahu sadiqina an sidqihim, Allah amewapa fursa waumini wafanye yale wanayoahidi nitafanya, ili akawalipe waliokuwa wa kweli. Kweli waliahidi na wakafanya, atawalipa kutokana na ukweli wao. Wayuadhiba almunafiqina inshaa, na Allah atawaadhibu wanafiki akitaka, au yatuba alaihim, au atakubali toba zao wakikubali kutubu. Umekubali kutubu na Allah akaridhika, umetubu kweli, atakusamehe. Umeondoka hujatubu, makosa yako yatakutia hatiani na lazima uadhibiwe. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmu al-haqqu faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un Wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, wamesema wanawachuoni katika kutunasihi, tashabbahu bilkirami lianna tashabbuha bilkirami falahun. Munaposomewa, munaposifiwa sifa za watu wema ambao Allah karidhika nao na kasema hawa mbele yangu wamefanya vizuri, ni watu wema watukufu. Nyinyi mnaposoma taarifa za hao munatakiwa mjifananishe nao. Jifananisheni na watu wema, yani mjitahidi na nyinyi mseme na mimi ninataka niwe kama fulani, inawezekana na mimi nitakuwa kama yeye, kwa sababu kujifananisha na watu wema ndo mafanikio yenyewe. Hata kama hukufikia kiwango alichofikia yeye, lakini ukijitahidi unaweza ukakaribia, wewe na yeye mkawa sawasawa, kwa kuwa na tabia ya taa. Tumesikia Mola wetu na tutatii, ndio kinachotakiwa. Tusijifananishe na watu wapinzani wapotovu, kwamba Allah kataka jambo wao wanapinga, alafu sisi tukawaona wale ndo nyota, ndo dira, ndo miongozo, ndo vigezo, tukawaiga. Kama watakavyoharibikiwa wao na sisi tutaharibikiwa. Lakini tukijifananisha na watu watukufu waliopatia, kama watakavyofanikiwa wao na sisi ndivyo tutakavyofanikiwa. Qur'ani imetupa mifano mingi kwa kupitia visa vya watu waliopita, kuanzia mitume na wafuasi wao. Na Qur'ani imeletwa kwetu iwe ni mwongozo, tukopie kile ambacho hichi kumbe ndo kinachotakiwa, na sisi tujitahidi kukitia kwenye utekelezaji. Kama tunaambiwa misikiti ni nyumba muhimu sana za kukidhi mahitaji ya kijamii, tuitumie hivyo misikiti. Humu yatukuzwe yale ambayo kwa Mungu ni matukufu, na humu ndo iwe chanzo cha kudhibitiwa yale ambayo kwa Mungu ni mabaya. Mtume alipohama kutoka Maka kuhamia Madina, kitu cha kwanza kabla yeye kutafuta kiwanja cha kujenga nyumba, kitu cha kwanza alijenga msikiti. Kwa nafasi yake kama kiongozi alikuwa anahitaji kituo, senta ya mambo ya kiutendaji. Kwa hiyo kituo kwake yeye ilikuwa msikiti huo, ndo kama ikulu. Mambo yote ya kiutawala, kusimamia mambo ya kijamii yalikuwa yanafanyika msikitini, na yeye ndo kiongozi. Msikiti ulikuwa unatumika ni kama wizara ya elimu, mambo yote ya kitaaluma, kusomesha yanayohitajika na jamii yalikuwa yanaratibiwa msikitini. Msikiti ulikuwa ndo kituo cha kijeshi. Mambo yote ya ulinzi na usalama, mambo ya vita yakipangwa msikitini. Msikiti ndo ilikuwa hazina, na ratiba zote za masala ya uchumi na fedha yanapangwa msikitini. Kwa hiyo ni kituo muhimu kinachohudumia jamii. Ndio maana Allah anataja sana misikiti, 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 na itumiwe kwa ajili yake. Allah ana jambo lake, ni dini aliyotuletea. Hiyo dini humu msikitini ndo iratibiwe, isimamiwe.
Iingizwe kwenye jamii kwa ajili ya utekelezaji. Na nimesema hapa nikatoa mfano mmoja nilipokuwa na tafsiri maana ya arrijalu minal mu'minina rijalun, nikasema hata wanawake wanaweza wakaingia humo, kwa sababu aya tatu za mwisho za Suratu Tahrimi ni sura yenye aya 12. Kwa hiyo aya ya 10, 11 na 12 Allah anasema lugha ya kutupigia mfano, na mifano mara nyingi kwetu huwa ina faida kwa sababu tunapata mazingatio na tukizingatia tunawaidhika. Aya hizo zinasomeka: daraba Allahu mathala lilladhina kafaru. Makafiri ni watu wanaume na wanawake, lakini angalia Allah asema amekupigieni Allah mfano wa watu walio makafiri. Makafiri wa kupigiwa mfano kwenye Qur'ani, kawataja wanawake, mraata Nuhin wa mraata Lutin. Makafiri wa kupigiwa mfano, chukueni huo mfano, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Nuhu huyu mtume Abul Anbiyai, ni katika ulul azmi minar rusuli, mkewe kapigiwa mfano mbaya. Kwa hiyo kama Nabii Nuhu alikuwa na mke huyo huyo mmoja tu, anakwenda peponi peke yake, hana mke. Mkewe kakosa kuingia peponi, mke wa mtume. Uzingatieni vizuri huo mfano. Na Nabii Lut alayhi salam, kama hakuwa na mke mwingine kwenye maisha yake, ndo huyo huyo mmoja, kamkosa, atakwenda peponi peke yake. Kama ana mwingine aliyekuwa mwema, atakwenda naye huyo. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa watu walio makafiri sana hapa duniani. Imraata Nuhin wa imraata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut, mitume. Kanata tahta abdaini min ibadina, hawa walikuwa wako chini ya usimamizi wa waja wawili miongoni mwa waja wetu as-salihaini, waliowema, wako chini ya watu wema. Fakhanatahuma, wamewafanyia khiana waume zao, ndo wasimamizi wao, viongozi wao kwenye mambo ya familia, ni mitume wa Allah, wamewafanyia khiana. Mashekhe wamejitahidi kutupa tahadhari tusije tukaelewa vibaya. Hawakufanya khiana ya kuwafanyia khiana ya unyumba kuwa walitoka nje ya ndoa, hapana. Walikuwa ni wake wa kawaida, na hata hao mitume wenyewe waume zao hawakushtukia khiana waliokuwa nayo. Misbehavior ni jambo la kawaida kwenye maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Inawezekana kuna mambo huridhiki nayo, lakini si sababu ya kumwacha mke. Ukasema haya nsiyoridhika nayo navumilia, lakini nitakaa naye kwa mengi mazuri ninayoridhika nayo kwake, mengine huyajui. Kwa hiyo walikaa na wake zao, lakini hawa wanawake walifanya khiana kwa waume zao. Khiana yao ni kwenye dini. Nuhu ni nabii, kaja kupambana na ushirikina, watu wake wanaabudu masanamu. Lakini juhudi aliyokuwa anaifanya Nabii Nuhu kulingania dini ya Allah hakuungwa mkono na mkewe. Huyu mkewe alikuwa anashabikia zaidi yale mambo yanayofanywa na maadui wa mumewe kuliko kumuunga mkono mumewe kushirikiana naye kutangaza linalotakiwa na Allah. Kwa hiyo wale mahasimu wa mumewe yeye ndo anawakubali, ndo khiana yenyewe. Kwa hiyo inawezekana hata sisi ukawa una juhudi ya dini, lakini ukaanza kupata upinzani kutoka nyumbani kwako. Ndo nini? Ndo uambiwe shehe, shehe utakuwa weye, hakupi support. Ndo khiana hiyo. Na Nabii Lut walikuwa na makosa mengi, karibu 10 watu wake, Lakini kosa lililokuwa linaongoza ni kuingiliana kimatamanio wanaume na wanaume. Hawana habari ya wanawake kabisa. Lakini juhudi kubwa alokuwa anaifanya Nabii Nuhu kufikisha ujumbe, kukataza maovu haya, haikupata ushirikiano kwa mkewe, mpaka wamekuja malaika wa kuangamiza nchi yao. Wakaja kwa sura ya kibinadamu, wamefikia kwa Luti nyumbani kwake. Mkewe ndo katoka kinyemela mlango wa nyuma kwenda kuwapa wale wahuni taarifa huko vijiweni kwao. Jamani, mpo? Leo kuna watoto wazuri nyumbani sijapata kuona, mtafaidi. Ndo khiana walioifanya. Kwa lile ambalo mume anapambana nalo, mke yeye ndo analiunga mkono. Waqila dkhula nara ma'a dakhilin, walipofariki wameambiwa nyinyi mtaingia motoni pamoja na wenye kuingia. Ni wanawake hawa, lakini wamewekwa kielelezo na mfano tosha, wanafanana na wanaume kwa jinsi status yao ilivyokuwa kubwa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, na Allah amepiga mfano wa waumini, waumini wa kupigiwa mfano. Pia akawataja wanawake, imraata Firaun, mke wa Firaun. Tizama, kwa mtume kumetoka asi, kwa Firauni aliyejiita Mungu kumetoka muumini wa kupigiwa mfano. Idh qalat, pale aliposema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee nyumba mbele yako peponi. Wanajini min firauna wa amali, niokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalim. Wa Maryam ibnata Imran, na mwanamke mwingine wa kupigiwa mfano katika waumini ni Maryam mtoto wa kike wa Imran. Allati ahsanat farjaha, huyu ni mwanamke mwema, hakupatapo kuutumia utupu wake vibaya kama wanavyomsifia watu wengine. Wanamwita muhuni, kabeba mimba ya peke yake nje ya ndoa, kazaa ujari. Mayahudi wamemsifia hivyo. Allah amemtakasa. Kilichotokea kimefanyika kwa uwezo wake yeye. Hakuwa mbaya huyu mtoto, alikuwa ni mtu mwema kabisa. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, mwanamke huyu alikuwa yuko vizuri kwenye dini, alikuwa ni mtekelezaji mzuri wa maagizo ya Mola wake, na alikuwa ni muumini mzuri wa vitabu vilivyoteremshwa kutoka kwa Mola wake. Wakanat minal qanitin, na mwanamke huyu alikuwa ni miongoni, yuko kwenye orodha ya waliofanya vizuri kwenye taa, yuko katika orodha ya waliofanya vizuri kwenye taa ya kumtii Allah. Kwa hiyo, kwa kumalizia hotuba yetu kwa leo, ndugu zangu katika imani, tumesoma hapa aya za Qur'ani zinazoaridhia majukumu ya kufanywa kiutendaji kwenye misikiti, kama Allah alivyosema katika ile suratu Nur, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salati wa itai zaka. Humu mna watu, na inshallah sisi tujifananishe tuwe ni miongoni mwa hao kwa faida yetu wenyewe. Watu wanaoithamini misikiti ni wale ambao biashara zao za kuuza na kununua haziwi kikwazo cha kumkumbuka Allah, kusimamisha sala, kusimamia zoezi la zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Katika shughuli za misikiti ni hizo. Sasa kuna mambo huwa yanafanyika humu misikitini, na tunapaswa watu tunaohudumiwa na msikiti huu, kila mmoja atoe ushirikiano, ashiriki kwa kadiri ya uwezo wake kuyafanikisha hayo mambo. Sio kuja kusali tu na kutoka, tukashatoka humu tukafanya tutakavyo. Dini inatakiwa itangazwe kama watu wanavyopigana kampeni wakashawishiana kuingia kwenye taasisi zao. Tunataka washabiki zaidi, mnahamasishana kutafuta washabiki. Timu yetu inadorora, tunataka wachezaji, mnafanya juhudi ya kutafuta wachezaji wazuri.
Tuna tatizo la fedha, mnafanya juhudi ya kuchangishana, mna hivi mna hivi mnafanya. Na kwenye dini inahitajika vile vile dawa, tulinganiane. Tukiona kuna watu wana misbehave, wanafanya sivyo kwenye jamii, ituume. Humu ndo tunatengeneza mikakati, wale tutakabiliana nao vipi kuwafanya wawe kama sisi, wamjue Mola wao, waache madhambi, wafanye ibada, wafanye hivi. Ni fikra huwa inaandaliwa msikitini. Kuna mambo yanatokea kwenye jamii yetu ambayo ni jukumu letu sisi. Kuna wenzetu wengine wanakuwa wanyonge, kama akina mama ambao huondokewa na waume wao, na mara nyingine anakufa mume, mwanamke huyu anayekuwa mjane, hata wazee wake weshatangulia, yuko mwenyewe tu, hana sifa katika soko la ajira, kama ataajiriwa pahala, ana watoto, yeye na watoto wake mayatima watasafa maisha magumu. Mambo kama haya ni jukumu la misikiti kujua kwenye eneo letu kuna watu wenye shida. Na Uislamu umewajibisha zaka, umehimiza sadaka kwa kuzingatia mambo kama hayo yafanywe misikitini. Kwa hiyo msikiti kama unajua kwenye eneo letu hili kuna watoto mayatima 52 wanaishi kwenye maisha magumu, tusidharau kuwekeza na sisi kwa ajili ya akhera yetu. We ukihangaika kuchuma, baada ya mbio zako za kutwa umeweka 50,000, ushatoa chakula cha leo, pesa za watoto za shule, mambo ya mahitaji ya nyumbani, sabuni, umeme ushatia, 50,000 umelaza, mwenzako kalala njaa. We huambiwi muumini kama Mtume alivyosema, laisa minna man bata shabanun wajaruhu bijidarihi jai'un. Si Muislamu mwenzetu mtu anayelala kashiba, jirani yake waliopishana ukuta tu analala na njaa. Wewe huyu Muislamu, Mtume mwenyewe anakukataa. Sasa masala ya watu wenye dhiki kwenye maeneo yetu humu misikitini, watu wa misikiti wawe wanayaangalia kwa umakini. Ni ibada muhimu sana kwa anayejua namna na maana ya kuwekeza mambo ya kheri yatakayomfaa baada ya kufa. Tufuatilie hivi vitu. Huwa kuna maeneo yetu mna mayatima, anaweza akasimama imamu hapa mkamuona huyu jamaa vipi, inamuhusu nini? Mimi mwenyewe ninaenda na maisha yangu bwana. Ukawa hulijali la mtu mwenye dhiki, unaona wewe kama kupata ni ujanja wako, na wewe Allah anaweza akakuwekea dhiki kama ile au zaidi ya yule. Tatua shida ya mwenzako ili na wewe Allah akutatulie. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa, wahurumieni wenye dhiki wenzenu hapa ardhini. Kitendo hichi wewe ukikifanya, aliye na mamlaka mbinguni atakuona na wewe atakuhurumia. Hakuna asiye na shida kati yetu, hakuna ambaye hana dhiki kati yetu. Urahisi wa dhiki na utatuzi wake ni wewe kuangalia haya ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo tukiambiwa tuchangie mayatima, tuchangie. Umelaza 50,000, kesho umelaza 20, kesho kutwa Allah kakunyoshea unapata laki. Na kila ukifanya kheri ndo Allah anakubarikia kwenye mambo yako. Allah hakubali kukaa na deni la mja wake. Ukimkopesha anakulipa, lakini sio umetoa keshi na yeye akushushie keshi. Hapana, anakufungulia baraka kwenye asbabu zako, unaona mambo yananyooka tu, ndo Allah anakulipa hivyo. Allah akakubarikia hivyo. Kwa hiyo tuwe tunajitahidi sana, tusikilize miongozo ya viongozi wetu misikitini, na ikimkinika na sisi tushiriki kuwasaidia kufuatilia shida za watu, ili msikiti uwe active, uwe unafanya kazi kusimamia mambo na maslahi mapana ya jamii yetu iliyotuzunguka. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat 'alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna 'alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawmaddin wa ma hum 'anha bighaibin. Wa ma adraka ma yawmuddin. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadzabat Thamud bitagwaha idh inba'atha ashqaha. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha wa la yakhafu 'uqbaha. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.